Ya kutatua tatizo, na ndio kazi naenda kuifanya. La pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la wizi wa matapeli mitandaoni. Ndugu zangu, sekta hii nimesema hapa tuna laini za simu karibia milioni 63, zaidi ya idadi ya Watanzania. Maana yake watu wako wengi kwenye huu mfumo, na katika wingi huo kwenye msafara wa mamba kenge wako wengi pia. Katika kulishughulikia hili tumefanyaje? Mwanzoni usajili wa laini ulikuwa holela. Baadaye mtu akifanya uhalifu mkimkamata mnakuta ile laini imesajiliwa na mtu mwingine, ile kesi inafia pale pale. Ukienda mahakamani akiiruka inaisha. Tulichofanya, tumezisajili laini zile kwa kutumia alama za vidole, na penyewe pakawa na utapeli. Ndio maana juzi tukafanya uhakiki. Baada ya uhakiki wa juzi, tunaamini laini zote zilizoko mtaani zina mwenyewe. Na baada ya hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitangaze kiama cha matapeli kwenye mitandao. Na nitaliomba bunge lako litusamehe kidogo kwenye hili, tutafumba macho kidogo hata kwenye zile haki za msingi, kwa sababu yako mambo yanaudhi. Kwa hiyo leo natangaza kiama cha jambo hili. Tumejipanga vizuri, tutawaomba wenzetu wa polisi na wengine. Tuna la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kakaangu Eric amezungumza jambo kubwa hapa. Nikuhakikishie kakaangu, wala huna haja ya kukamata shilingi yangu. Jana nimekutana na Airtel, wamenieleza jambo hili. Nilipoingia Dodoma nikakutana na waziri Profesa Mkenda, tumelizungumza. Asubuhi nimeongea na Mwigulu, tunaenda. Hakuna sababu ya kubaki nalo. Hili jambo limeisha. Kwamba tusambaze kwenye mashule yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, ninakushukuru kwa maneno yako mazuri na naomba nisitumie muda mrefu kama nilivyofanya asubuhi. Waheshimiwa wabunge, tuaminini, pitisheni bajeti yetu. Asanteni sana, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Asante.